Ni majira ya saa 2:30 asubuhi basi likawasili hapa Lusaka, Zambia, tayari kwa ajili ya kufanya service ndogo kwenye gari, lakini pia watu kupata huduma mbalimbali ambazo zinahusu safari yao, hususan kuenda kuoga na mahitaji mengine wakiendelea kununua kabla ya kuvuka mpaka wa Zambia na Zimbabwe kuelekea huko Afrika Kusini. Lakini baada ya kuwasili hapa, wanachama Young Africans wamepokelewa na wenyeji wao na kuhagiwa ama kukumbatiwa na kukaribishwa katika mji huu wa Lusaka, na wamekaribishwa kuelekea kwenye maeneo ambapo lipo tawi la wanayanga hapa Lusaka, Zambia.
Tabulele. Oh, tabulele. I love you Yanga.
Hebu tuambie
Kwa hiyo baada ya kuliona hili bango nikasema si vyema nikipita bila watu kuliona, wajue jamani, hili kumbe lilikuwa ni jambo la kidunia, sio jambo la kitaifa tu. Kwa hiyo yani uende popote, Yanga haikwepeki. Yanga ni kama maji, usipooga utakuwa, utanawa, usiponawa yatakuwa. Sisi ndio Young Africans, na hii ndio tofauti ya sisi na wao. Sisi hatulazimishi kulazimisha watu watupende sisi Young Africans, ila Yanga inapendwa na kila mwanadamu hapa duniani. Maana wanaambia hata siku alipozaliwa alianza kuita. Baada hapo wale wanakuwa wanaenda timu zingine wanakuwa wameenda tu kwa mapenzi yao, kimwili wanakuwa wanapenda, kiroho wako Young Africans. Na hii ndio hali halisi. Mwamba huyu hapa ameniambia yeye ni Young Africans na anatutakia heri na baraka katika mchezo wetu dhidi ya Mamelodi Sundowns pale South Africa. Yes.
Hili jibu lake ni dogo sana. Huyu Kolo huyu anatakiwa ajue sisi ndio wenye nchi. Huyu Kolo ajue sisi ndio wenye nchi, na lengo la kuweka hapa Zambia pia kuna ushindani wa Simba na Yanga. Wapo wana Simba wengi, lakini pia wana Yanga tuko wengi. Sasa baada ya kumkanda inabidi tuwaonyeshe, yani sio mabango Tanzania tu na Zanzibar. Yani hili bango linatakiwa litembee, kuona hapa limefika. Na tunamsubiri kwa awamu ya pili, linabadilika hili.
Kwa naamini awamu ya pili mtazidi kumpiga zaidi ya hizi.
Hili linabadilika hili.
Itakuwa ngapi?
Ningekuwa hali kama ningesema shehe, sijui unanielewa? Hili linabadilika hili.
Itakuwa ngapi mara hii?
Tukiwa kwa sana 7, 10 hapana, tuwaonee huruma.
Sasa hivi unaionaje? Mtani wako unamuonaje sasa hivi? Kama unasema kama utakuwa zaidi ya
Huyu amepotea. Sema tu, sisi wana mpira tuseme tu ukweli. Huyu amepotea kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe. Sasa wachezaji ndio nikasema inawezekana uongozi na benchi la ufundi. Kwa sababu hawa watu wanategemea uongozi. Hawa wameshapotea hawa, na wanatakiwa wajifunze kwa Yanga. Sisi Yanga kama nakumbuka kuna kipindi tulipoteana, lakini tulikubali matokeo. Tukasema hewa, ngoja tuvunje, tuanze moja. Tukapitisha vikombe wakatucheka, tukapitisha mkeka wakatucheka, lakini leo tunafurahi. Sasa hawa wajipange na wao waanze moja.
nini ambacho
Ni mwendo uliosalia wa takriban masaa 2 mpaka 3 kufika katika mpaka wa Zambia na Zimbabwe, ambapo huko wanachama wakivuka wataendelea tena na safari kuivuka Zimbabwe na kuelekea katika mpaka wa Zimbabwe na Afrika Kusini kabla ya kuingia Afrika Kusini na kuelekea kwenye mji wa Pretoria. Safari bado ni ndefu. Kutoka Lusaka, Zambia, Khalid Msabaha, ITV.